Kuti mwashiba mzee?
Tashiba sawa.
Uishi Kinyamulenge?
Nije lakini ndanga kimanye zaidi.
Ukiyuvwe Kinyamulenge?
Nakuvwa kabisa.
Ni meza mwirigwanye?
Ni meza cyane.
We ukishuba ushuba mudeta mu Kifulero nanye.
Udete mu Kifulero.
Nanye nidete mu Kinyamulenge.
Naye adete mu Kinyamulenge.
Sawa, sawa.
Ndatukibuza.
Hano turi hehe? Hano turi kuri aka kuzi?
Hano turi ha?
Hano tuli mu nani, mu Lwiji nani nahibagira hino.
Murwerera.
Aye.
Wayibagira.
Nayibagira.
Uye he none?
Waliyo
Mundalo.
Waliyo kaki?
Mundalo.
Mundalo. Y'ibigori.
Ibigoje. Tuwe twatemula.
Byayera.
Nanga bitaziyera bino nindite biri bikisanga. Lakini Mwaka utaziyera.
Bikongo. Bikongo.
Bikongo.
Sasa bamukubuza nande?
Nyeni zina nini Daudi.
Daudi. Ushuba shefu Wakanihura.
Shefu Wakanihura.
Wali Tuziri Kanihura.
Wo mwana kono niko tingubaka.
Ko kuno sasa mutula hai?
Nye mne mutulano Mikenke.
Warahunze.
Ongashagire.
Aha. None ari abaturage bahunze nabo bavino za Mikarati za Kamombo bagiye hirya no hino mu Minembwe n'ahandi, biki wanga deta?
Nyehe ningasima bagaluke tubake kiwo chetu.
Bayije.
Bayije. Kula ku nani ba shefu Ndayoberwa. Shefu Muhavu. Bagisaro.
Kisaro.
Bombone ni bije.
Kisaro ashuba Minembwe.
Minembwe ali Minembwe.
Na Ndayoberwa.
Na Ndayoberwa naye ali Minembwe.
Na Muhire.
Na Muhire w'inyanya.
Na Muhire uno w'Iturambo. Boshi bali Minembwe. Bara twijene na bala boshi twijene. Kiri mugahika munati niwe Daudi nyehe zamani kwa sababu wa Watanga.
Ngaye babwire ko barakumva, babwire barakumva mu kanya. Tukabatumira yohe.
Deta nawe ngisi muyuva ubabwire bagayuva yo.
Bahisaramu.
Unda musize Shefu Muhavu. Unda musize Ndayoberwa. Unda musize Pasteri nani Sritanda Bigoro.
Bigoro.
Unda musize Sritanda wikabara nani
Nani Mupenda.
Mpenda. Boshi unda musize yabo. Ukadeta ni Daudi amweza salamu na bagaluke bije tubona na bije tuhinge tweshi Na tubere.
Mubere.
Mubere haguma.
Tubere haguma.
Muri kuti n'abano bangere bari.
Tweshi n'abangere tuli sawa sana. Tweshi n'abangere tuli sawa zene shwa mukiraro zene.
Utanywa amata zene?
Nanywa.
Wanywa amata.
Nagandi naleta.
Nagandi waleta.
Ushiriye abantu imuhira.
Naletera abantu ikaya.
Aha. Sawa sawa.
Mugende bwija nimutula Mungu amugashanire. Tukabonane rundi rusiku.
Haya, sawa sawa.
Amena.
Saa hii tuko kwenye ofisi ama bureau ya chef de secteur ya Itombwe. Hapo ndipo tunataka kufanyizia mazungumzo yetu. Leo tungependa tuongee kuhusu usalama wa wakaaji wa Mikenke. Mnajua kama kuna siku mingi ambazo zimepita watu labda wasogeleane, kuna vita za ukabila zilipitia hapa, wamoja wametengana na wengine. Sasa tunapenda tuhakikishe kama usalama umeanza kurudi na wale wenye wanapenda usalama waanze kuunga mkono. Acha tumkaribishe Sek wa ofisi ajitambulishe kidogo, alafu atuambie kuhusu hali ya Mikenke vile anaiona. Karibu Sek.
Asante na nashukuru bwana journaliste kwa kututembelea na kuoji raia ili kujua maoni kulingana na hali ya mwingine ambayo inaendelea hapa kwetu Mikenke. Kwa majina ni Daniel Bahati Elias, mie njo niko parsec wa chef de secteur na kwa sasa na assume intérim kwa hii muda yenye chef haiko présent mu entité. Alors kuhusu swala ya mambo yenye population inaendelea kuishi, tunaona kama kuko déjà mabadiliko fulani fulani, kwa kuwa mu miaka kadhaa yenye napita hapa nyuma hakukukua tena wasiliano kati ya makabila za Babembe, Bafulero, Banyindu na Banyamulenge. Mais kwa hiyo muda tunaona kusha kwa pas d'avance. Mubembe anatembelea Munyamulenge, Munyamulenge anatembelea Mubembe. Donc avec hii allure ikiendelea, tuna matumaini kwamba Tutarudilia tena mwali yetu ya kawaida gisi tulikuwa zamani.
Mimi ni Etaka Lwikicha, mimi njo niko chargé na économie ya secteur ya Itombwe. Neno ya kwanza kuona kama tunakaribia amani. Leo hii tunafungua soko kubwa ya ng'ombe, na tunashangaa kila mara wakati Shefu Mwiri anasema kwa radio, anasema Banyamulenge abafike Mikenge, Banyamulenge abafike Kipupu, Banyamulenge ni hapo Mikenge, hapo Minembwe tu njo banakuwa na makabila zote. Lakini ile tunasikia kila mara na inatuchoma mioyo. Sisi tunabakia na Banyamulenge hapa, tunatembeleana na Banyamulenge, vyote tunavifanya pamoja. Hapa ku bureau tuko na Yoshua, tuko na Banyamulenge kaza wa kaza. Sasa tufanye namuna gani kusudi yeye ajitape kwamba ni yeye tu anakuwa na anatafuta amani, Babembe batafute amani. Sote tunatafuta amani na tunataka amani ikuwe.
Tunashukuru journaliste kwa kututembelea. Cha kwanza, Biblia inasemaka ama Mhubiri moja Toma alisema kuamini kwa Toma ni kujionea. Hakuna maneno ambayo nitasema ya mrefu na wewe unajionea. Wakati ulifika kambini, kuko vyenye tuliongea, nikasema hautarudia, tutaanzia ku hôpital, tunatembeana, utaona gisi tunaanza, Mungu anasaidia, tunaanza ingiana, tunatembeana. Cha kwanza, wakati ulitoka mkambi, ulikuta Wabembe biko ndani, biko anaenda wanasemezana na barafiki, tukaingizana hapa Mikenke, uliona gisi tulitembeana hospitali, uliona waganga wa Kinyamulenge, uliona waganga wa Kibembe na Kifulero. Wakati tunafika, unafika ku bureau ya chef de secteur, ulisikia gisi tunaongea, watu wote wanashiriki. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wakati inaanza leta ingine muda, tunasahau yenye ilipita, tunaanza jenga ya mupya. Asante.
Asante sana. Alafu acha tuulize Seke tena swali ingine. Watu wote sijui wenye wako hapa Minembwe, Mikenke, hata Kongo mzima, hata na nchi zingine wanajua kama MONUSCO inataka kutoka fasi ambazo ziko na nyinyi muko nayo hapa. Je, kulingana na hali ambayo imekumba hii milima mirefu ya Itombwe na Mwenga sijui na Fizi, unaona MONUSCO ikishatoka hapa, unaona hali itaendelea vipi?
Oh, asante sana. Bo, mimi najua kama swala kuhusu retrait ya MONUSCO haiko si hapa secteur ya Itombwe ndio tunaianzisha, mais ni question yenye président peke wa République Félix Antoine alisema kusema kama il faut MONUSCO inaenda inatoka polepole, ndio ile retrait progressif. Bo, inafikia kwa hatua banaingia kwetu kusema kama banze kutoka mwele rythme ya kusema kama anaanza toka donc étape par étape. Alors sisi kama baraia, sisi kama wakaaji ya Itombwe tunapana malalamiko comme recommandation ku gouvernement, wakati bale batu wanatoka batusaidie sasa, batu ba renforcer donc ma éléments za basoda comme ça kusaidia kusécuriser, parce que tunajua kama hata kama amani inaanza ingia polepole, mais hayakuwa total. Dans ce cas tuko na imani kusema kama wakati watatoka kutaingia ma éléments za FARDC zitakuwa za mingi za kurenforcer pour que basécuriser comme il fallait.
Sisi na Wanyamulenge tulikala vizuri, hakukukuwa tatizo, lakini kama tatizo ilikuwa na wakati batu wanasema turudiane kama kawaida, basi ni lazima batu basogeleane. Neno la kwanza inabidi tutembeleane. Wabembe tunaanza toka Kipupu, tunaingia mukambi, bengine banatoka kila fasi banaingia mukambi, lakini zamani hakuna Mubembe mwenye aliingia mukambi. Alors tunaomba batu kutoka Minembwe habo nabo bakuye kwanza baone kusudi baanze kutosha ile ma équivoques yenye bangali nayo. Sisi tunasikia kila mara Minembwe banasema, oh, Babembe habapendi amani, sisi njo tutakatala amani sababu gani?
Sisi tunapenda amani, na ile amani tuanze ni sisi peke. Yakobo alisema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na sisi tunataka kuwa na amani, hakuna mwenye anataka matatizo. Alors Muhiri kila mara chef anasemea kule, yeye sa akuye kwanza, akuye kuona, atakuwa anasema vitu vyenye aone, akuye kuona réellement hapa Mikenge Banyamulenge banakuwa umoja na Babembe, banakuwa umoja na Bafureru, wanatembeleana. Basi njo sasa ataona kama hewa inaendelea namuna gani. Ni vile.
Sasa kwa leo Mnyamulenge akifika Kipupu ni sawa ama?
Bo, kwa sisi ngambo ya sisi wa raia, sisi ni wa raia, tunaweza kupenda afike, lakini Munyamulenge angali na ile woga, sababu washika silaha hatuyajua mawazo yao, lakini kwa ngambo ya sisi wa raia tunataka sasa amani.
Asante.
Sawa, tunashukuru kwa kutupa neno. Ombi yetu tunaomba kila communauté yoyote isahau vyenye ilipita, tuwe sawa wenye wanazaliwa mara ya pili, tuanze kujenga nchi yetu kwa mupya, tuaminiane communauté zote. Nifike mo Bilalo Mbili, nifike Point Zéro, Kipupu, banikamate gisi walikuwa wananikamata zamani. Hata na juzi juzi kulikuwa bugeni ya watu wenye wanatoka Fizi, walikuwa wanaoweana pale munkambi. Juu mnajua munkambi haiko communauté moya ya Kinyamulenge na Bafulero biko ndani. Bafulero balitoka Fizi, tukawapokea sawa bamukwe, tukawapatia chakula, tukachangia furaha. Napenda ile neno iendelee tena kila vijiji vyote, kusiwe kubaguana kwa kikabila. Asante, kila mtu atie mchango ya kutafutisha gisi tunaweza jenga nchi yetu. Asante.
Asante sana, acha tuwashukuru kwa ile muda ambayo mmetupea ili muongeleshe population yote. Mnajua kama siku hizi watu wanahitaji amani na sauti hizi za kutangaza amani lazima zikuwe kuliko za kutangaza vita. Haya, tunawashukuru sana, alafu tunasema mkuwe na kazi njema.
Asante.